Hao hao Marekani, ili kupunguza gharama, waliwanunulia serikali ya Iraq na Afghanistan helikopta za Mrusi. Shalom, Bwana asifiwe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. It's your think tank DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Wanafuse, nashukuru Mungu afya inaendelea vizuri kwa sasa hivi, at least nitakuwa narudi mdogo mdogo katika kuendelea katika vitu ambavyo wanafuse wanategemea kutoka kwangu. Na moja ya kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wananitag na wameomba niongelee ni issue ya Kenya na Marekani na issue ya NATO. And as usual, ni wajibu wangu kurespond. Kwa hiyo moja ya maswali utakuwa tunajiuliza ni kwamba kwa nini Ruto ameenda Marekani? Na safari hiyo ilikuwa ina umuhimu gani? Lakini pia ilikuwa ni safari ya aina gani? Vile vile inamaanisha nini Kenya kuwa designated, kutambulika kama major na NATO ally? Na matunda yake ni kitu gani na madhara yake ni kitu gani? Lakini pia ni kitu gani ambacho tunatakiwa kutegemea hapo mbele? Kwa uzoefu wangu wa ufuatiliaji wa hili game la geopolitics kwa miaka mingi sana, najua it's all about moves and counter moves. Tulishaona Russia alivyocheza karata zake kwa ufanisi mkubwa sana barani Afrika, especially katika eneo la Sahel region, na matokeo yake ni Ufaransa na Marekani kupigwa kibuti kutoka katika nchi zile. Nikawa nasubiri Marekani na wenzie watajibu vipi, counter move yao itakuwaje, wana kitu gani ambacho wanakipika, na dots zimesha join. Hii kwa kweli imenichukua udadisi wa ziada kuweza kujoin dots mpaka kufikia conclusion hii, kwa sababu haiko wazi. It's not straightforward, tofauti na dots zingine kuzijoin. Na jibu ni hivi: wanahamia East African Bloc, wanahamia katika eneo la Afrika Mashariki. As usual, DJ Smart anaenda kwa facts and logic, ndo msingi wa Fuse. Tuliona na tuliongelea Uingereza kuhamishia wakimbizi nchini Rwanda, na nilidadisi nikaongea kwamba itakuwa na madhara gani na tutegemee ni kitu gani na ina uhusiano gani na vita vya Kongo. Pia tumeona Ufaransa kusaini mikataba kadhaa ikiwepo ya kistratejia na nchi ya Tanzania. Dots zina connect, tumetoka Rwanda tumekuja Tanzania. Marekani imeifanya Kenya kuwa major na NATO ally. Lakini pia huu ndo wito wa kwanza wa aina hii kwa rais kutoka Afrika takriban miaka 14 ambao ndo Ruto ameupata juzi kutoka Kenya kwenda Marekani. Sasa watu mnaweza mkasema namaanisha nini nikisema wito wa aina hii? Kwanza naomba kwanza tupigie mstari kitu kimoja, kwa sababu hii ina uzito, itakusaidieni na nyinyi kujoin dots. Kama mnakumbuka, Rais Ruto aliongea na akasema yeye kutokuridhishwa kwa viongozi wa Afrika kuitwaitwa nje, na as usual DJ Smart naenda facts and logic clip hii hapa,
We have also decided that it will not going to be business as usual. We have these meetings, Africa, US meeting, Africa, Europe, Africa, Turkey, Africa.
India.
Now we are waiting for, there is another one, Africa, Russia,
And Africa, Japan.
and Africa, Japan. We have made the decision that it is not intelligent for 54 of us to go and sit before one gentleman from another place. And I mean, and sometimes we are mistreated.
Yeah.
You know, we are loaded into buses like school kids, you know? And it's not right.
na mimi naunga mkono alichokisema. If only angebaki na msimamo huo au viongozi wengine wangeshikamana na msimamo huo. Ila pia ieleweke, sio mbaya kuitikia wito kama ni swala ambalo lina faida kwa taifa yako, ila cha msingi mtu uwe na msimamo na kauli yako. Kwa hiyo yeye ameenda, ina maana gani? Je, ameenda kinyume na alichokisema au ni kesi mbili tofauti? Na kwa chini wana Fuse mujoin dots. Sasa nataka tuanzie hapa. Kuna tofauti ya state visit na official visit. Tofauti kati ya state visit na official visit, yaani tofauti kati ya ziara ya kitaifa na ziara rasmi. Ziara ya kitaifa, kwanza kuna utaratibu wa sherehe. Ziara ya kitaifa ni ziara ya juu kabisa ya kidiplomasia, inahusisha sherehe nyingi rasmi. Mara nyingi hujumuisha sherehe rasmi za kukaribisha, karamu ya kitaifa na hafla zingine za hadhi ya juu kabisa. Kiongozi wa nchi Anayealikwa huwa ni mwaliko kutoka kwa kiongozi wa nchi mwenyeji. Watu ambao wanashiriki hufanywa na mkuu wa nchi, mfano rais, waziri mkuu, mfalme au malkia, na mwaliko hutolewa kwa mkuu wa nchi mwenyeji. Muda wa shughuli, yani duration, kwa kawaida ni ndefu, mara nyingi hudumu kwa siku kadhaa na hujumuisha shughuli mbalimbali za sherehe, hafla za kitamaduni na mkutano wa viongozi muhimu wa kisiasa, watu ambao wenye hadhi na waheshimiwa. Madhumuni yake kuimarisha mahusiano ya pande mbili, kusherehekea maadhimisho muhimu au kuonyesha umuhimu wa uhusiano kati ya nchi hizo mbili. Na mara nyingi hujumuisha kusaini mikataba au makubaliano muhimu makubwa. Sasa tukiangalia ziara rasmi, official visit, utaratibu wa sherehe hii kwanza inakuwa sio rasmi kama ziara ya kitaifa, lakini bado inakuwa ina umuhimu. Inaweza kujumuisha baadhi ya vipengele vya sherehe, lakini kwa kawaida haina ukubwa wala ubora wa ziara ya kitaifa. Na washiriki hufanywa aidha na mkuu wa serikali au mfano waziri mkuu au afisa waandamizi, kwa mfano waziri wa mambo ya nje. Kwa hiyo tofauti kuu kwanza ni kiwango cha sherehe. Ziara za kitaifa inahusisha sherehe nyingi rasmi kwa ukubwa ikilinganishwa na ziara rasmi. Washiriki, ziara za kitaifa hufanywa na wakuu wa nchi, rais kwa rais, malkia kwa malkia, au kwa nchi ambazo zinaongozwa na waziri mkuu na kwa waziri mkuu. Lakini wakati ziara rasmi inaweza kufanywa na wakuu wa serikali au maafisa waandamizi. Kwa hiyo naomba tutofautishe kati ya ziara rasmi na ziara ya kitaifa, state visit na official visit. Utajua umuhimu au ukubwa au uzito wa ziara hii ya state visit wa kiongozi wa Kenya kwenda kwa kiongozi wa Marekani, ili muelewe uzito wa ziara hii. Sasa naomba tuangalie, Kenya imefanywa kuwa a major na NATO ally, kwamba ni mshiriki mkubwa wa NATO asiyekuwa ni mwanachama wa NATO. Na ukitaka kujua uzito wa hili ni kwamba duniani, pamoja na kwamba kuna nchi zaidi ya 200 na unajua mimi napenda sana wanafuse waga ni watu wanajiongeza. Naomba niandikie kwenye comment section kuna nchi ngapi duniani. So katika idadi zote za nchi ni nchi 18 tu ambazo ndo zina designation au zina wadhifa ya kuwa major na NATO ally. Na Afrika ziko nchi tatu tu ambazo ni major na NATO allies, ambayo ni Egypt, Morocco pamoja na Tunisia. Kwa hiyo Kenya inakuwa ni nchi ya nne kwa Afrika, ila pia inakuwa ndo nchi ya kwanza kwenye Sub-Saharan Africa kuwa na hiyo designation. Kwa hiyo utaona ni kitu ambacho kina uzito, na ukiangalia iko wapi? Iko kwenye East African Bloc. Narudia kule kwamba baada ya kufanya tathmini na kujoin sana dots, nimesema kwamba mambo yanahamia East African Bloc. Kwa hiyo tayari East African Bloc tuna a major na NATO ally. Sasa tuangalie inamaanisha nini. Moja ya maana zake ni kwamba Kenya can buy advanced American weapons, kwamba Kenya sasa hivi inaweza ikanunua silaha za kisasa na silaha za kistratejia kutoka kwa Marekani. Swali langu ni very simple. Itanunua kwa hela gani? Kenya inazama kwenye madeni, it's suffocated by debt. Nilishaongea kwenye makala yangu nilipoelezea kwa undani kabisa nilipotoka Afrodad, GDP to debt ratio. Lakini naomba ndugu zangu wa Kenya munisaidie, mtuambie debt to GDP ratio ya Kenya ikoje, kwamba wanatumia asilimia ngapi ya kipato chao kulipa madeni. Alafu tuangalie wana uwezo gani wa kununua hizo silaha. Na huenda watu hamjui, lakini naomba nikuulize swali. Do you know how expensive American weapons are? Je, unajua ni gharama kubwa kiasi gani silaha za Marekani zipo? Na naomba nieleweshe, nishaongea before, lakini sometimes inabidi tu ukumbushe watu wanaofuatilia Fuse. Wapo wanaosikiliza Kiswahili kwa ufasaha, wapo ambao Kiswahili chao ni cha kuungaunga, ina maana sio first language yao, na wapo ambao ni uelewa wa Kiswahili ni mdogo, ndio maana huwa na mix kati ya Kiswahili na Kiingereza. Sasa utasikia watu, oh, usiongee Kiingereza. Babu, kama wewe huelewi Kiingereza au hujasoma Kiingereza, hiyo ni tatizo lako. Lakini hakuna neno la Kiingereza ninaloliongea ambalo siongei Kiswahili chake. Kuwa muelewa kwamba kuna watu wengine wanaosikiliza zaidi yako wewe. Tuendelee. Na hapo tumesema gharama kubwa za ununuzi wa silaha za Marekani. Hiyo ni upande wa kununua tu. Bado upande wa operations na bado upande wa maintenance, yani kuzitumia na kuzitunza ni gharama kubwa sana. Colonel McGregor ambaye alikuwa ni mtu ambaye anasimamia battalion nzima ya vifaru na alipigana vita vya Iraq, anakwambia kwamba Abraham zile ni silaha nzuri, lakini kwanza they are very expensive, ni gharama kubwa sana. Cha pili ni gharama kuzitunza. Cha tatu ni ngumu kuzitunza kwa sababu zinaharibika mara kwa mara, ni kila baada ya kilomita kadhaa inabidi muzifanyie maintenance. Na muhimu zaidi anakwambia, anaziita jina za gas guzzlers, zinakunywa vibaya mafuta. Sisi mtaani tunaita jini. Gari lolote lenye kunywa mafuta tunaliitaga jini. Silaha za Marekani ni very high maintenance. Na hiyo nimegusia, mtu anaweza akasema ah, ni vifaru hivyo, Kenya haijapewa vifaru. Tulia nikwambie kitu. Marekani yenyewe ilinunua helikopta za Kirusi kwa ajili ya kuwapa serikali ya Iraq na Afghanistan, kwa sababu helikopta zao wenyewe zilikuwa ni gharama sana kununua, gharama sana kuzioperate na gharama sana kumaintain. Lakini helikopta za Mrusi zilikuwa ni rahisi kuzinunua, rahisi kuzimaintain na rahisi kuzioperate. Kwa hiyo hapa utaelewa ninachokwambia kwamba purchasing, operation and maintenance ya silaha za Kimarekani, pamoja na kwamba zina ubora, lakini bado ni it's too expensive. Ikiwa mtengenezaji mwenyewe anaacha kununua silaha zake, anaenda kununua silaha za Mrusi. Kwa hiyo ukiangalia uwezo wa Kenya na uchumi wao, je, wataweza kununua hizi silaha? Wataweza kuzimaintain hizi silaha? Wataweza kuoperate hizi silaha? DJ Sma nakwambia, read between the lines. Hichi ni kisingizio cha kuweka silaha zao nchini. Sasa tuangalie kingine. Ukiwa MNA, Major na NATO ally, unaweza kununua silaha hizi kwa sababu gani? Wanaamini hutovujisha siri zao za hizi silaha zao. Swali linakuja, wanaamini vipi? Njia pekee ni iwapo wao ndio wanaocontrol intelijensia na usalama wako. Maana yake ni nini? Ni kwamba wao watakuwa na direct access, lakini pia wataendesha mambo ya national security kwa kiwango kikubwa, sio 100%, lakini kwa kiwango kikubwa. Na hii kama tulivyoona ilivyo wazi katika nchi zingine, especially nchi nyingi sana za Middle East. Kwa hiyo nini maana yake hii? Tutegemee nini? Maamuzi mengi sana yatakayofanywa na serikali ambazo ni major na NATO ally hayatokuwa kwa maslahi ya nchi yao, bali yatakuwa kwa maslahi ya mabwana zao au mabosi zao. Sasa tuangalie kwa ufupi katika vitu ambavyo Kenya itapata. Itapata helikopta 16, itapata zingine 6 kutoka kwa South Korea, itapata AFV, Armored Fighting Vehicle 160. I say ni idadi kubwa sana. Kama tulivyogusia kwamba hizi equipments ni very expensive kununua, kumaintain pamoja na kuoperate. Na SMA siku zote inaenda kwa facts and logic. Hao hao Marekani, ili kupunguza gharama, waliwanunulia serikali ya Iraq na Afghanistan helikopta za Mrusi, kwa sababu helikopta za Mrusi ni rahisi kuzinunua, lakini ni rahisi kuzimaintain na ni rahisi kuzioperate. Sasa ndo maana nikikwambia kwamba je, ndugu zetu wa Kenya hizi helikopta wataweza kuzinunua? Hata wakipewa bure wataweza kuzioperate, wataweza kuzimaintain? Read between the lines. Ila sasa ukipindua meza ukaread between the lines, Kenya kapigwa biti, yani kapigwa loki, au kwa lugha nyingine amefungwa kifungo cha hiari. Na maanisha nini? Ukishakuwa major na NATO ally, hatoweza kununua silaha wala kushirikiana kijeshi wala kisilaha au kiintelijensia na nchi ambazo zina mrengo tofauti na NATO, nchi kama Urusi, nchi kama China, nchi kama Iran. Yaani kwa ufupi ni kwamba wamechagua upande, kwamba wao kuanzia sasa hivi wako upande fulani. Swali simple, is it worth it? Time will tell. Je, ina faida kwao? Muda ndo utakaoongea. Ila moja ya vitu vingine ambavyo watafaidika navyo ni kujengewa barabara kutoka Nairobi kwenda Mombasa. Sasa swali linakuja, kwa nini yote haya anapewa Kenya au anafanyiwa Kenya? Nani ambaye anakumbuka tulivyoongelea mbinu wanazozitumia ambazo ni misaada na mikopo yenye masharti? Masharti gani? Wanafuse wanaelewa. Au huenda sma nimekosea, labda wamepewa bure bure tu, yani kiroho safi. Au mnasemaje wanafuse? On a serious note, tuangalie sasa. Kwa nini haya? Kwa nini East African Bloc? Cha kwanza, wote tunajua hizi nchi zimepigwa kibuti Sahel region. Nchi nyingi za Sahel zimewatimua na latest ni Senegal na Congo, tumetoka kuongelea katika makala ya juzi. Kwa hiyo Sahel hawahitajiki tena. Cha pili, Kenya ikumbukwe, na nishaongelea kwamba polisi 1000 Haiti, na nikauliza maswali mengi sana, ila kwa ufupi tu nilikuwa nasikiliza press conference na Ruto akaulizwa maswali mengi sana, na yule muulizaji aliongea in details, na akasema kuna sehemu ambapo Kuna watu wanashindwa kwenda shuleni kwa sababu kuna ujangili mkubwa. Sasa inakuwaje Kenya inapeleka askari nje na wakati bado Kenya wanahitaji? Au ndo yale ya mshumaa unamulikia wengine wakati kwako kuna giza? Na akajibu vizuri. Mimi sipo Kenya kwa hiyo sijui ya hali halisi, lakini akasema kwamba wamerekebisha zaidi ya shule 16, wamepeleka askari kadhaa, wameimarisha ulinzi na vitu kama hivyo. Hivyo sina access navyo, lakini najua wanafuse wa Kenya mnaweza mkatusaidia details za hivyo vitu. Huwa napenda sana kuengage na wanafuse ili na nyinyi mtoe input, kwa sababu mimi sio kwamba ninajua kila kitu. Nevertheless, hata kama kitu nakijua pia huwa napenda kukipata kwa upande wa pili. Kingine very interesting alichokisema Ruto ni kwamba Kongo wana askari zaidi ya 1000. Somalia wana askari zaidi ya 5000. Alafu naomba niongee ukweli wangu binafsi as a character, kwa jinsi ninavyomjua, kwa kidogo ninavyomsikia na kuread between the lines na kumwelewa, mimi nampenda Ruto na nadhani Ruto ni mtu ambaye he's very smart, ila naamini kwamba hali aliyoikuta nchi, lakini pia kuna vitu ambavyo amebanwa in such a way analazimika kufanya anachokifanya, ila naamini ni mtu mzuri. Tatizo linakuja hivi, ukisema ni mtu mzuri, watu wanatafsiri wanasema ni mtu perfect. Kila mtu ana mapungufu yake, kama DJ Sma alivyo na mapungufu yake, lakini naamini he's a very smart person, ni kiongozi mzuri, anajitahidi kadri ya uwezo wake, ila ameshikwa pabaya na vile vile kakuta nchi katika hali ambayo pia inamnyima uhuru wa kuimplement vitu vingi. Haya ni maoni yangu ya how I read him. I might be right, I might be wrong. Naweza nikawa niko sawa, naweza nikawa nimekosea, lakini I believe Ruto is a good person. Ila kuna mstari ameusema kwamba it is our responsibility. Hii binafsi kama DJ Sma, I beg to differ, sikubaliani nayo, niko kinyume nayo, kwamba ni jukumu letu kwenda kusaidia Haiti. Kwa Kongo nakubali kwa sababu ni Waafrika wenzetu. Kwa Somalia nakubali kwa sababu ni Waafrika wenzetu. Bara la Afrika nakubali kwa hilo, lakini Haiti ni mbali mno. Siamini kwamba ni responsibility yetu. Naamini wale majirani wa pale ndo responsibility yao. Sisi bado huku Afrika tukisema kwamba tuende kwa mrengo wa responsibility, Sudan ni responsibility yetu, watu wanakufa. Libya it's a failed state, hiyo ni responsibility yetu. Na nchi zingine nyingi ambazo kuna machafuko Afrika, hayo ni responsibility yetu. Lakini kule hata kama ni responsibility yetu kama binadamu, lakini ukija kwenye priority iko nyuma sana. Wale wa karibu na pale ndo responsibility yao. Kwa hiyo kwenye hiyo mimi nina mtizamo tofauti. Ila pia moja ni kwa sababu Kenya alikubali kupeleka askari 1000, lakini pia kuna wengine amesema kwamba wataongezeka. Kwa hiyo hii huenda ikawa ni shukrani kwamba amekuwa ni mtu ambaye ana play along. Sasa fun facts, naomba nikwambie kitu kimoja. Haiti ilishaikuwa ni koloni la Kifaransa, wakapigwa kibuti kama nchi zingine walizopigwa kibuti. Marekani alipeleka zaidi ya askari wanajeshi 35,000 vikosi, yani unaambiwa Haiti nzima, majangili, serikali, raia, kila kitu, wakaungana kupinga vikosi hivyo na vikalazimika kuondoka Haiti. Yani Haiti ni watu ambao hawapendi vikosi vya kutoka nje, hawapendi watu wa kutoka nje. And currently Haiti is a failed state, ni nchi ambayo imefail, actually inaongozwa na majangili. Kwa hiyo ikabidi Marekani watoe askari wao. Baada ya pale wakapeleka askari wa Nepal na Brazil, nao wakagomewa, ikabidi wasepe. Kenya ikakubali kutuma askari 1000. Of course kuna mlolongo mrefu, lakini sitaki kuigeuza ndo topic ya mada hii. Na wakasema moja ya vitu ambavyo huenda kwamba Haiti ni weusi wenzetu kama sisi wa Afrika, huenda walikataa hizi nchi zingine kwa sababu ni weupe, labda wakienda weusi wenzao wakawakubali na kuwapokea na kushirikiana nao. Swali langu ni hivi, je, wakikataa kuwapokea, je, Kenya wako tayari kupokea majeneza? Sasa Marekani, Biden alivyoulizwa akasema wao watashirikiana na muungano wa vikosi vingine vya kutoka nchi tofauti tofauti. Marekani wao hawapeleki askari, wao watatoa intelijensia na watatoa silaha. Ila naomba nikwambie kitu kimoja, hii sio mara ya kwanza. Kama ushai kuiangalia hii movie, kama hujaangalia nenda kaiangalia, inaitwa Black Hawk Down. Au kwa ufupi, Marekani walipeleka majeshi yao Somalia. Mambo hayakwenda vizuri, askari wao waliuawa vibaya. Na hii ni moja ya fundisho kwamba kuwa na jeshi kubwa au kuwa na vifaa bora haiguarantee ushindi au haiguarantee matokeo chanya. Huenda tukipata nafasi siku tukaamua tukaiongelea, lakini ilikuwa ni moja ya fiasco mbaya kabisa ambayo iliwahi kutokea, au ni doa baya zaidi katika historia ya operation za Marekani. Ilitakiwa hiyo ni operation ya lisali moja, matokeo yake helikopta tatu zikatunguliwa, wakafa wanajeshi wengi wa Kimarekani, wa Kipakistani na nchi zingine. Inasemekana kwamba walikufa zaidi ya Wasomali 137 mpaka 700. Yani ilikuwa ni bonge moja ya fiasco. Kwa hiyo ni moja ya masomo ambayo ofundisho kwamba kuwa na jeshi bora au kuwa na silaha bora sio guarantee ya ushindi kwenye vita, kama tulivyoona Vietnam na baadhi ya majeshi mengine mengi, kama watu wanajua movie ya 300 na mengineo, ila sio mada ya leo, ila ni kitu ambacho tunagusia na ni fundisho. Wakaja na strategy kwamba wakaondoa askari wao, wakasema ngoja tutafute vibaraka wakatufanyie kazi yetu. Mwanafuse, naomba nikuulize, je, ni nchi gani ilipeleka jeshi lao Somalia kupigana ndani ya Somalia kwa ufadhili wa Marekani? Mwanafuse, naomba jibu kwenye comment section. Alafu naomba nikuulize, je, una join dots? Na kwa bahati mbaya ilikuwa na madhara, na madhara yalikuwa mabaya sio tu katika vita, ndani ya vita, lakini hata nje. Ugaidi ulifanyika dhidi ya raia wasiokuwa na hatia katika shopping mall. Hii swala linasikitisha kwa sababu wale Somalia walisema kama nyinyi mnaingia katika nchi yetu na kutushambulia, na sisi ni halali kuingia katika nchi yenu na kushambulia. Na naomba nieleweshe kwamba hichi ni kitu ambacho nakipinga kabisa na niko dhidi ya ugaidi na kila kitu, lakini vita ni mchezo mchafu. Sasa naomba nikuulize, je, unadhani haya yote na hii misaada yote na hivi vitu vyote ni bure tu? Hakuna masharti, hakuna kitu ambacho upande wa pili wanafaidika nacho? Wanafuse. Kwa hiyo kwa ufupi, East African Bloc tujiandae kuwa ndo kambi mpya ya hizo nchi, na kwa tathmini yangu maamuzi yalishafanywa na makubaliano kati ya viongozi wao na viongozi wa East Africa yashapigwa mihuri. Sasa hivi ni utekelezaji, yaani tutakuwa tunaona hatua kwa hatua, kipande kwa kipande. Baada ya kufuatilia sana nika join dots, nilipoona kilichotokea Rwanda na Uingereza, nikaona makubaliano ya Ufaransa na serikali ya Tanzania, nimeona Kenya na Marekani na kuwa designated na NATO ally. Wanakuambia the writing is on the wall. Waswahili tuna usemi wetu, kusoma hujui basi hata picha uoni. Mungu atusimamie, kuwe na kheri na amani, na muhimu zaidi kuwe kuna hekima na busara. Wanafuse, join the dots kwa misingi ya facts and logic. Nini maoni yako? Tukutane kwenye comment section. Hichi ndo kitu ambacho tulitaka tukiongelee kuhusu tathmini yangu ya ziara ya Rais Ruto, lakini vile vile Kenya kuwa designated as a major na NATO ally. Nini maoni yako Mwanafuse? Tukutane kwenye comment section.
Support yenu tunai really appreciate, inasaidia sana. And as usual, kwa wale ambao wanapenda kuchat na kukutana na wanafuse wenzio au wapenzi wenzio wa geopolitics, wakakaa wakadiscuss, watu ambao wana interest moja, watu ambao wana mtazamo mmoja, japokuwa wanaweza wakawa na taswira tofauti, lakini mnaweza mkakaa mkadiscuss, mkachambua vitu pamoja, mkabadilishana mawazo. Kwenye group yetu ya Fuse Discussion lipo
la WhatsApp. Kwa hiyo watu ambao wanataka kujiunga, utaratibu uko hivi. Lile group kuna support, kuna mchango, unatoa shilingi 6,000 ambayo ni sawasawa na shilingi 2,000 kwa mwezi. 6,000 ni kwa ajili ya miezi mitatu. Kwa hiyo 2,000, 2,000, 2,000. Kwa hiyo ambaye atataka kuungwa kwenye group ile, tuma message kwenye namba hii hapa, then utapewa utaratibu wa jinsi ya kuchangia. Of course sio malipo, lakini ni mchango. Vile vile ni mchujo wa kupunguza baadhi ya watu ambao ni wasumbufu na wasiojua utaratibu. Group lipo, ukishatuma message utapewa utaratibu wa jinsi ya kujiunga. Naomba jamani tuelewe, kuna watu wanapata wakati mgumu sana. Hii namba haipokei simu za kawaida, haipokei simu za WhatsApp, inapokea WhatsApp message peke yake. Kwenye group tutakuwa tunakaa tunajadiliana vitu tofauti tofauti na kuweka video ambazo huwa haziwezi kuwekwa YouTube, zitakuwa zinapatikana mule, lakini haimaanishi kwamba kama haupo kwenye group hautopata taarifa. Kuna Fuse channel ya WhatsApp ambao ukifollow kwamba ikitoka video unaipata direct link ya video hiyo, na wengine tutaendelea kukutana hapa YouTube kwenye comment section. Vile vile itapendeza ukinifollow TikTok DJ Smart 255, Account name yapo, lakini vile vile unaweza ukatoa simu yako ukascan hiyo ikakupeleka moja kwa moja huko. Ninakuwa na posti vitu ambavyo ni fun clip kwa ufupi, ambazo mada ambazo nazitoa, mambo yangu ya mapishi na pochopocho za hapa na pale. TikTok DJ Sma 255. It's your techie DJ Sma 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Sma 255, YouTube channel DJ SMA 255, Threads DJ Sma 255, Snapchat DJ Sma 255.
DJ Sma.
Easy.